Mtu ni nani? Ni Mungu Baba. Sasa wengi ndicho kinachowaconfuse. Mungu anaweza kaja kwa vyovyote anavyotaka yeye, kwa sababu hapa ukisoma juu juu kama Daily News imeandikwa nini? Mtu, lakini sio mtu. Anayezunguka hapa ni nani? Mungu Baba. Haya, ngoja nisome sasa. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo na shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamua na huyu wakampiga kwa mawe. Hii mara ngapi? Ya kwanza, au kizazi cha kwanza. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza. Mara ngapi? Mara ya pili, au kizazi cha ngapi? Cha pili. Wakawatenda vile vile. 37. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao. Hii mara ngapi? Ya tatu, au kizazi cha ngapi? Cha tatu. Akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Hii mara ngapi? Ya nne. Haya, sasa 41. Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Hapa pote tumeshapita. Watakaomlipa matunda kwa wakati wao. Sasa nachokwambia leo, hata subiri kwanza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Sasa hivi yuko yeye mwenyewe. Kwa hiyo ili kuangamiza magonjwa ndani yako, ili kuangamiza umaskini ndani yako, hata subiri uteseke kwanza. Sasa hivi ni automatic, automatic. Kulikuwa na msingi, ili uwe tajiri lazima uwe maskini kwanza. Kulikuwa na msingi upone, unaugua kwanza. Kulikuwa na msingi ili upate chochote lazima uteseke kwanza. Mpaka wakasema mwanzo mgumu. Hakuna tena msemo huo, hakuna. Maana hata ukienda kufungua kituo cha kanisa, hata wale uliokwenda kufungua kwao walikuwa wanakuchunguza kwanza, huyu ni mwaminifu au sio mwaminifu? Sasa tuko Agano Jipya, dhambi zimeungua, uovu umeteketea, uasi umeteketea, uasi umeteketea, ukaidi nao umeteketea, ukafiri umeteketea, vinyago vimeungua, hakuna kuchunguzana tena sasa hivi. Msaada wa Mungu ni automatic sasa hivi, popote utakapokuwa. Hata subiri kwanza. Hata subiri kwanza, maana wewe sasa hivi ni uzao wake. Ndio maana ameamua sasa kujenga madhabahu yake yeye, ambayo ni ya Mungu mmoja ndani ya yote katika wote. Efeso 4:6. Jamani, mpo? Eh? Haya, ukienda hiyo mistari niliandika kule ubaoni mingi tu, utakwenda muangalie. Ukienda kule Daniel 2, yote hii inayotamka ni kwa faida ya wale mliokuja sasa hivi, lakini wale mliokuwepo mmeshaandika. Ukienda Daniel 7:2 mpaka 7 unakuta kuna wanyama wangapi ambao walitengeneza falme ngapi? 4. Lakini ukienda sasa katika Daniel 2:44 anasema sasa umekuja ufalme wa Mungu Baba mwenyewe. Huo hakuna simba, hakuna dubu, Joshua, nenda kasome katika Yoshua 9. Kwa hiyo nataka mfurahi jamani kwamba Mungu Baba amejenga madhabahu ya mduara wake, sasa anamiliki na kutawala kila mahali. Ilikuwa ni vigumu sana, ilikuwa ni vigumu sana kwa Mungu kumiliki na kutawala wakati, ngoja nikusomee sasa, wakati Daniel 8:5 bado ipo. Daniel 8:5 nasema, nami nilipokuwa nikifikiri, tazama beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima. Kwa hiyo aliyekuwa ametamalaki ni nani? Beberu. Lakini Mungu yeye kawekewa mipaka ya vizazi vingapi? Vinne, kona nne, pembe nne. Mungu aliwekewa nini? Mipaka. Ila beberu yeye akatamalaki kote. Daniel ngapi hiyo? 8:5. Sasa hiyo Mungu hataki kuwekewa mipaka, kwa sababu yeye ndio chanzo cha kila kitu. Jamani, sawa? Kwa hiyo nataka sasa utakapoanzisha kampuni yako iende kila taifa unalotaka. Unapenda hiyo? Utakapoanzisha kampuni yako iende kila taifa unalotaka. Utakapoanzisha biashara yako nenda kila taifa unalotaka. Sasa hivi Mungu yuko na wewe, utaenda kila mahali, utafanikiwa bwana. Mungu hawekewi mipaka tena. Unakumbuka wiki mbili tatu zilizopita kulikuwepo na ibada hii hapa ikiuliza, hivi Mungu anamiliki nini jamani? Kila mlima unaitwa kwa jina sijui la namna gani, kila mto, kila bahari inaitwa kwa jina lisiloeleweka. Yeye Mungu tukaona kabisa alikuwa hana nini? Hana chochote. Sasa amejenga madhabahu yake mwenyewe ili afanyeje? Amiliki sasa. Amiliki yeye sasa, amiliki yeye. Kwa sababu mwanzoni Mungu alikuwa amiliki chochote. Sasa kwa madhabahu hii hata wewe mtabidi kubali kumpisha amiliki familia yako. Hata nyie mlioona leo mkubali amiliki agano lenu jamani. Mkubali amiliki watoto mtakaozaa. Ndipo anasema katika Isaya 54:13 atawafundisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hapa niliposimama sio pembeni, ni round. Ili tuende kila mahali. Maana katika kitabu cha Daniel 2:35 anasema lile jiwe lilienda katika, au nikusomee? Lilienea kote, Daniel 2. Ila mwanzoni lilikuwa haliruhusiwi. Daniel 2:35 anasema hivi, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likajaza dunia yote. Mwanzoni aliyekuwa amejaza dunia yote nani? Beberu. Sasa baada ya madhabahu kujengwa leo ya Mungu Baba, sasa kanisa liende wapi? Kila mahali. Ila mwanzoni ilikuwa haiwezekani, maana Mungu aliwekewa nini? Mipaka. Hata hizi sio kona nne, ni duara. Hata ile nyumba yako sio kona nne, ni nini? Ni duara. Hata hicho kitabu Ikikufunga inakufungia kwenye mzunguko wa nini? Wa duara. Ndio maana tulikuwa hatuwezi kutoka. Hata ugonjwa walikuwa wanakuwashia kwenye mduara,